Na nataka nifahamu sasa kwa upande wenu 2018, sasa tuje kuizungumzia kwa upande wa serikali. Serikali 2018 iliweza kufanya mambo mengi ambayo ni mazuri na mambo mengi mengi tu ambayo iliweza pia kuyafanya kwa ujumla. Nataka nifahamu kwa upande wenu ni mambo gani ambayo mliyaona kwa upande wa serikali waliweza kuyafanya, nyinyi mliyaona ni mazuri na serikali mnaweza kuya kuwapongeza kwa kile ambacho walichokifanya. Lakini kwa upande gani tena mwingine ambayo mlikuwa mmeona kwamba serikali kwa ukweli kwa upande huu ilichemka kwa hayo ambayo waliweza pia kuyafanya?
Asante sana. Kwanza, unapofanya jambo kama binadamu tunaweza kuliwekea sifa tatu. Jambo linaweza kuwa zuri sana, yani jambo exemplary, linatoa mfano mzuri. Jambo jingine pia linaweza kuwa zuri kiasi, na jambo jingine linaweza kuwa baya. Mimi kwa maoni yangu, katika utawala wa awamu ya tano ya Rais Magufuli sijaona jambo ambalo ni zuri sana, yani jambo exemplary. Na hii ni shida katika utawala wa awamu ya tano, yani jambo linaweza kuwa na nia njema na mkaliunga mkono, lakini serikali ikashindwa kufanya finishing. Jambo jingine linaweza likawa zuri katika jinsi linavyoanza, lakini utekelezaji wake na usimamizi ukawa mbaya. Kwa hiyo mimi nasema kwamba serikali yenyewe huwa inajinyima fursa ya kufanya mambo vizuri zaidi kwa kutofuata ushauri au wakati mwingine kuvimba kichwa. Kwa hiyo mimi nitayaorodhesha ni mambo yaliyofanywa vizuri kiasi ambayo pengine wangefuata ushauri wa watu, ikiwemo ushauri wa wapinzani, yangekuwa mambo mazuri maradufu. Kwa hiyo natoa changamoto kwa Rais Magufuli awaone wapinzani na vyama vya upinzani kama partners wa maendeleo, watu ambao wanaweza kumfanya awe vizuri maradufu. Anajinyima fursa ya kufanya mambo vizuri maradufu. Kwa hiyo niyaorodheshe ni mambo gani matatu ambayo yalikwenda vizuri kiasi. Jambo la kwanza ambalo limetokea hivi karibuni ni kusikiliza kilio cha wapinzani kuhusu pensheni za wastaafu katika kikokotoo. Jambo hilo tutakuwa wanafiki kama hatumpongezi Rais Magufuli, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kilipinga wale wanaotetea kikokotoo cha zamani. Tuliwaona Umoja wa Vijana UVCCM wakitupinga na wengine wakitudhihaki kwa maneno machafu. Tuliona watetezi wa dola wakitupinga. Tuliona hata serikali yenyewe, waziri mwenye dhamana na mawaziri wengine kama ndugu Kigwangalla wakitupinga. Kwa hiyo rais alichokifanya kila mtu anajua amefuata kilio cha wapinzani. Kwa hiyo tutakuwa sio waungwana tukimpongeza kwa kukubali ya wapinzani. Rais mwenyewe anashindwa tu kusema kwamba hapa nimekwenda sambamba na wapinzani. Lakini utaona kwamba uamuzi wenyewe pia una mapungufu fulani. Kwa mfano, bado wafanyakazi wa baadhi ya sekta, hasa sekta binafsi, wanalipwa pungufu ya hiyo 50%. Kwa hiyo rais asikilize kilio kwamba na wafanyakazi wa sekta binafsi nao wanapaswa kuwa covered na hiyo 50%. Na mifuko mingine inayotoza pungufu nayo itoze 50% na ikiwezekana izidi. Pia rais awe mkweli, wanaoitoboa mifuko ya hifadhi ya jamii ni serikali kwa kufanya overborrowing, wanachota fedha kupita kiasi kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Mifuko hiyo inapoyumba, haipaswi kuwa gharama hiyo ibebwe na wafanyakazi, gharama hiyo ibebwe na serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais asiume maneno, serikali ifanye mambo mawili: ipunguze kuchota fedha kupita kiasi kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, na serikali yenyewe inapochota fedha irudishe kwa wakati. Kwa hilo la kwanza, mimi nadhani rais alilifanya vizuri kiasi. Jambo la pili ni pale bei ya zao la korosho ilipoporomoka, rais akakubali kuintervene, kuingilia na kununua korosho. Hilo lilikuwa ni jambo zuri, na sisi tunajisikia fahari kwa sababu sisi ACT Wazalendo siku moja kabla tulikuwa tumetoa rai kwa serikali nunue korosho. Ingawa rais hakusema kwamba anachukua ushauri wetu, lakini dunia mzima inafahamu kwamba wazo hili lilikuwa la ACT Wazalendo. Lakini tulitoa mawazo mengine ya jinsi ya kutekeleza. Kwa bahati mbaya serikali haikutufuata. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo zuri kununua korosho, lakini sisi tulidhani serikali itatoa fedha Kununua korosho kwa kutia fedha nyingi za kutosha, na kama haiwezi kufanya hivyo, ikae pamoja na wafanyabiashara, ione kiwango gani serikali inaweza kutoa na kiwango gani serikali haiwezi kutoa. Ikasema haiwezi kukaa tena na wafanyabiashara, itanunua yenyewe. Na Rais Magufuli, hili neno simlishi, alisema fedha zipo za kutosha. Lakini la pili, tuliwapa nasa mambo ya fedha, usimamizi wake sharti upite bungeni. Ni muhimu tujue serikali inatoa fedha kiwango gani, kiwango hiko cha fedha kinatoka wapi na kitatumika kwa namna gani. Lakini rais hakutusikiliza, akasema jeshi likanunue korosho. Jeshi ni chombo cha kimapambano, kununua korosho ni jambo la kimaridhiano. Kwa hiyo ninashukuru, unajua ukiwa mbishi kuna muda utarudi tu. Hivi sasa nimemsikia Waziri Kakunda anasema kwamba tunatoa rai kwa wafanyabiashara na wabanguaji turudi mezani. Tulijua usiposikiliza maarifa, usiposikiliza maoni ya watu wenye nia njema kwa taifa, utarudi back to square one. Serikali inachofanya saa hizi ni vile tu mtu mzima akivuriwa taulo lake anashindwa kuchutama, sisi tunaiomba serikali ichutame. Kwa hilo nalo tuliona ilifanya vizuri. Jambo la tatu na la mwisho, serikali hii imekuwa ikifanya vizuri katika eneo la kuwachukulia baadhi ya watu hatua, kuwafikisha mahakamani, kupambana na ufisadi. Hilo ni jambo zuri. Sisi mwanzoni kabisa 2016 tulisema jambo muhimu Tanzania ni kuondosha culture of impunity, ile hali ya kuona kwamba kuna mtu fulani hawezi kuchukuliwa hatua. Maana tulifikia hatua katika nchi yetu kuna baadhi ya watu wanajiona untouchable. Kwa hiyo kumsikia mtu ana dhamira ya kuchukua hatua dhidi ya watu fulani, tukaona ni jambo zuri, na sisi mwanzoni kabisa 2016 tuliunga mkono. Na mfano wa mwisho ni wa chaguzi hizi za marudio. Rais anasema anabana matumizi upande mmoja, lakini fedha zinatumika kwa chaguzi za kifisadi. Kwa hiyo ni mambo ambayo ameyafanya vizuri zaidi, lakini nimeyatolea na ushauri ili kuonesha kwamba angesikiliza ushauri mambo yangekuwa bora zaidi.
Ni somo kwa watu wote, na vijana wenzangu mlioko hapa, kina mama, Dani ametupa somo kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Simamia kile ambacho unakiamini, weka malengo ukiamini kwamba upo wakati wa Mungu.